Katika taarifa nyingine, ambapo wakazi wa kata ya Mabwepande wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam wameviomba vyombo vya dola ikiwemo jeshi la polisi wafanye operesheni maalum dhidi ya makundi yaliyoibuka ambayo yanadaiwa kutoa vitisho kwa wananchi na kuwatesa pamoja na kuwafanyia baadhi yao vitendo vya udhalilishaji kwa wale ambao wameunga mkono zoezi la upimaji ardhi ili kumaliza migogoro ya ardhi katika kata hiyo. Ombi hilo limekuja baada ya kundi hilo likiwa na mapanga kuvamia katika nyumba ya Suleiman Mohamed Ali usiku na kumteka kisha kumpeleka katika msitu jirani na mto Mpiji na kumfanyia vitendo vya ukatili.
Hata wote watano wakateremka kwenye mapikipiki matatu, walitoa mapanga na kunipiga sana mapanga, wakanambia twende na kunipiga ngumi kama unavyoona hali ya jicho, shingo, masikio. Baada ya kunichukua pale, wakanipeleka sehemu moja, sehemu ya Mboji. Tulivuka Mboji na kuvuka sehemu moja inaitwa Mpiji, mto Mpiji, tukapanda juu Vikawe. Wote watano wakataka kunifanyia vitendo vya udhalilishaji. Walinivua nguo zote na kunifanyia vitendo vya udhalilishaji ambayo vibaya mno na kunipiga sana. Wakanipa masharti. Masharti ya kwanza kwamba nisiweze kufanya kazi na DDC, ambapo nikifanya kazi hiyo basi wako tayari kuniua. Kama atarudi watakuja kuniua. Walifanya kitu kibaya sana, basi sio kitu cha kibinadamu, na watu wote nawafahamu kwa majina na kwao nawatambua vizuri kwamba sosi ni kuhamisha zoezi hili la DDC. Sosi kubwa kusomesha zoezi la DDC kwamba nisifanye kazi nao na nisitoe ushirikiano wowote ambao ni pasa na DDC. Nikirudi wataniua.
Shaka hatua zaidi zitachukuliwa ili kuhakikisha usalama kwa wakazi wa eneo hilo la Mabwepande wilayani Kinondoni mkoani Dar es Salaam. Mtazamaji, tunaendelea na Ardhio, tunasonga mbele na